Sawa, tunafahamu kwamba H.BABA ni mmoja kati ya malegend wa mziki Bongo, hilo halipingiki, na naomba tuzungumzie kidogo situation ambayo imemtokea Dulla Makabila, mmoja kati ya wadogo zako ambao naweza nikasema watu wa mwanzo na mwanzoni kidogo kwa kuimba mziki wa Singeli. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alilalamika kumlalamikia Majizo ama boss wa EFM kuhusiana na kile kitu ambacho kimemkuta pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Anadai kwamba alifika kwenye show ama ratiba yake kwenye show ilikuwa ni kufika saa 4, lakini aliweza kuambiwa perform saa 11. Malalamiko yalikuwa mengi kwa Majizo, lakini kubwa zaidi alisema kwamba watu ambao umewaweka ndio wana matatizo, kwa maana kwamba wewe unawaamini kama ma managers ni watu ambao wana wasanii wao, lakini wasanii hao hawana uwezo kama sisi ambao tunaimba. Wewe kama brother ukiona kwamba mdogo wako analalamika, analalamikia mabosi ambao kwa namna moja ama nyingine hata ninyi ma legend mnaweza mkafanya nao kazi, hii situation kwamba unaichukuliaje?
Kwanza nimpe pole Dulla Makabila, nimpe pole Meja Kunta na wale wote ambao wameandika jumbe zao, niwape pole. Alafu pili, nataka tunaombe kitu kimoja, msitangulize sana lawama kwa wahusika au Majizo mwenyewe au watendaji wake ambao aliwakabidhi majukumu. Tamasha kama lile ni kubwa sana. Tamasha kama lile lina mambo mengi. Tamasha kama lile lina utaratibu wake pia. Mimi nadhani ni muda ambao yeye ana nafasi kubwa ya kukaa na Majizo na wakazungumza, wala si kwenda kuandika pale. Angemtafuta Majizo wakakaa chini wakazungumza. Bora hata yeye kaitwa. Mbona mimi sijaitwa? Sijalalamika. Haya, nataka nikuulize swali. Ilikuwa ni miaka mingapi ya? Miaka 10 ya EFM. Alafu ni miaka mingapi?
Chini ya muungano.
Miaka 60 ya Muungano. Ulimuona msanii wa Mwanza hata mmoja kwa miaka 60 ya Muungano? Kwa hiyo sisi haturuhusiwi sasa kuingia kwenye Muungano. Kuna msanii gani wa Mwanza sasa pale ulimuona wewe? Mbona sisi hatujalalamika? Mbona sisi hatujaongea? Kwa sababu ile ni program ambayo imepangwa, kapangiwa watu. Basi tunamtaka fulani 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 fulani. Kwa hata kama H.BABA hayupo, siwezi kalalamika. Sikutakiwa mimi. Lakini mimi wangeniuliza ningewashauri tu, jamani, hii ni miaka 60 ya Muungano jamani. Chukueni hata msanii mmoja wa Mwanza. Tusiwasahau sana wasanii wanaotoka Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Hakuwepo hata mmoja. Si vizuri, si kwamba tunafurahia, tufurahii. Na kingine tu ni kwamba si kwa Brother Majizo tu. Brother Majizo anatupiganiaga sana sisi wasanii wa Mwanza, wasanii wengine, watu gani kuperform, kuwakuza pia, kukuza vipaji vya mtaani. Unapoona kakosea, unamtafuta yeye mwenyewe, unazungumza naye. Kwa Dulla Makabila ana nafasi ya kukutana na Majizo wakazungumza. Dulla Makabila ana nafasi kubwa ya kukutana na uongozi wa EFM wakazungumza. Sikupi eti ndio naomba funguo gari yake mwenyewe, na mimi nimeshikia funguo. Mimi nimekuja na pikipiki nikwambie. Funguo nimeshikilia kwa sababu sitaki kurudi na bodaboda tena. Kwa unipe dakika 5.
Tumalize kwa hiyo. Kwa hiyo kifupi
Ni mdogo wangu, nitampiga. Sasa issue iko hivi. Mwanza leo nizungumzie pia Mwanza ili mjue. Kumekuwa kuna shughuli za kichama zikifanyika mpaka Mwanza na kanda ya Ziwa pia. Niwaombe tu na niwaambie tu wahusika wa vyama, chama chetu cha Mapinduzi, mkiwa mnaenda kufanya show kanda ya Ziwa, mkumbuke kanda ya Ziwa kuna wasanii wa kanda ya Ziwa wanaiwakilisha kanda ya Ziwa. Mkitua Mwanza, mjue Mwanza ina wasanii wake wako Mwanza, inawakilishwa na wasanii wako Mwanza pia. Usitoe ajira kwa wasanii wale wale wazunguke Tanzania nzima, unafikiri wengine watakula wapi? Kuna kasumba ambao kila shughuli inayofanyika jiji la Mwanza basi msanii wa Mwanza asiwepo. Na hata kama msanii wa Mwanza sasa akiwepo basi asipewe kipaumbele. Yaani anaweza jina lake likawepo afu muda wa show asiitwe hata kuitwa. Hatutaki hayo mambo.
Okay, swali ni kwamba tumeona katika show ya Kawe Harmonize alipanda stejini na Posh Queen, na lakini pia imekuwa ni endelezo kwa Posh Queen kuweza kupanda katika stage akiwa na Harmonize. It's like kwamba tuseme kwamba Posh Queen ndo huenda akawa tena anatake nafasi ya Mjerumani kama manager.
Mimi kwanza niwape pole. Nawapa pole wao.
Pole kwa nini?
Show hazina mbwembwe. Show ni show. Ulishamwona Chris Brown anampandisha demu wake pale juu?
Lakini support.
Tuongee. Ulishamwona Chris Brown kampandisha demu wake pale juu? Tuongee vitu fact basi. Tumfundishe yule ajui, mwambieni. Mambo mengine yale ni ushamba. Kiki zingine hazisaidii. Unataka kutrend kwa kila jambo vipi? Umefanya hayo kwa Kajala. Sawa. Umefanya hayo tena unarudia huko, ndio nini maana yake? Unajua nyie ambacho hamjakijua, Nyadundo anataka kuonyesha watu kwamba yeye anapenda sana wanawake, yani kama yuko care sana kwa wanawake. Ukea gani? Usidanganye watu, ile ni show, wewe panda show yako, perform. Aliperform vizuri. Sikaimba pale, kaimba vizuri, ka perform vizuri. Mashabiki wanakupenda wewe, hawapendi mahusiano yako wewe. Kwa sababu kila mtu anajua sasa yule manzi alikuwa ni demu wa DJ7, DJ wako, na DJ wako pale hayupo kwa sababu ya wewe manzi. Usitake sifa za kijinga ambazo hazikusaidii. Mwe mnamuelewesha, ni mdogo wetu, ajifunze maisha hayana njia hiyo anayopitia yeye. Mahusiano, mahusiano, kazi, kazi, heshimu kazi, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo yeye mwenyewe anatakiwa ajue tu kwamba ni mtu mzima, kashakuwa, anatakiwa afanye kazi. Sio kila kukiwa na shughuli basi sijui demu wangu nampandisha pale juu, sijui watu wamuone, sijui demu wangu nampandisha hapa juu watu wamuone. Unamlingishia nani sasa? Unamlingishia nani? Fanya kazi. Wewe umeitwa pale kufanya kazi, fanya kazi yako. Kafanya kazi vizuri, ka perform vizuri. Swala sio la kupandisha demu. Demu sisi hatuhitaji mambo ya demu. Wewe nenda hatua ya pili, kamuoe kabisa, funga naye harusi, watu wakuheshimu. Sio kucheza chezea dada za watu afu kisha maliza tu unawapiga chini. Sio sisi. Bado tunakuona bado mshamba tu.
Kwa unataka Harmonize aoe?
Sio nataka, ni jukumu lake yeye mwenyewe kama mwanaume. Kama ameona kafika, si alimalize. Kama kafika, si alimalize. Anatanga tanga nini sasa? Anatanga tanga kuhusu nini? Kama umefika si ulimalize. Ushamnyang'anya DJ wako kakubali kakaa kimya. Basi maliza. Wakati unamnyang'anya si ulimwambia yule sasa, yule anakuchezea mimi nitakuoa. Haya muoe sasa. Alafu mnasahau kwamba shemeji yenu sasa alishawaambia kwamba yaweze kutembea na mbongo. Mmesahau? Sasa sijajua na Nyadundo ni mtu wa wapi?
Huenda akakabadilisha mawazo.
Sijaelewa Nyadundo ni mtu wa wapi. Alitamka. Unajua dada zetu wakiwa na hela wana mashauzi sana. Hapo hapo utaitwa mchafu, yule sio hadhi yangu hivi. Pesa haitwi uchafu, pesa inaheshimika. Dada, usimtukane mtu. Ulisema siwezi kudate na mbongo siwezi. Sasa yule sijui ni wa wapi, sijaelewa, sijui Nyadundo ni wapi.
Mtu Mtwara.
Na basi
Okay, H Baba hii hapa tunamalizia and then nitampisha mwenzangu kwamba Mtu na Nusu ni ngoma ambayo Harmonize ameitoa kwa ajili ya kuweza kumsifia mwanamke, na moja kati ya wasanii ambaye ametajwa mule upande wa kina mama ni Khadija Kopa. Maswali kama ni mengi kwanza, kwa nini Harmonize akumtaja Mama Dangote? Lakini pia kwa nini akumsifia pia hata Kajala? Maswali ni mengi sana. Sema ngoja nimekutana na H Baba, ngoja nimuulize ndugu yangu hapa.
hiyo ngoma imetoka lini?
Mtu na Nusu imetoka ina kama wiki na kama sio kosei wiki ama siku ya 5 sasa hivi.
Sijaisikia.
Mtu na Nusu.
Sijaisikia. Nilikuwa nimesikia nikizungumza lakini sijaisikia. Hata sijui humo ndani kaimba nini.
Lakini show siliangalia show.
Show mimi sijaangalia. Mimi sikuwepo kwenye show.
Mbona umesema kwamba amefanya show nzuri?
Nimeona kwenye mtandao kipande mtu ameposti wakati analalamika kuhusu kwa nini hawajamuita Ibra.
Lakini ameshauri hajalalamika.
Si ndio kushauri, yani nimeona kwenye mtandao. Sikuwepo wala mimi sijatazama. Ningekuwepo ningekuelezea ukweli, lakini show kafanya vizuri sababu nimeona kwenye mtandao. Kwa hiyo ngoma mimi sijaisikia. Kwa sababu wakati nasikia pale ilikuwa ni ngoma ya yeye na Ibra.
Hivi na mimi
Hatutaki hiyo mambo. Kuna kanda. Unachagua tu bana, tunaenda Kaskazini, unajua kaskazini kuna akina nani? Tunaenda kusini, kusini kuna akina nani? Huku kwetu unajua kabisa kanda ya ziwa hivyo. Lakini usawa ni kitu kizuri sana. Msitutenge ndugu zangu.
Watu wa Mwanza kama mnasaulika hivi.
Msitutenge ndugu zangu, tunatengwa sana wasanii wa Mwanza kwenye shughuli kubwa kubwa, shughuli za kiserikali, shughuli za chama, na sisi ni wana CCM, na sisi tumepambana na chama, kwa sababu mimi nimeanza kutokea chipkizi na kuwa tupo. Hata kama H.BABA asipokuwepo yeye, wawepo basi wasanii wa Mwanza wengine.